Neno la Mungu linasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sisi unayetuona ni viumbe vipya, badala unawaona hapa ni viumbe vipya. Kufanywa upya inawezekana. Haleluya! Jambo la tatu, kwa nini kufanywa upya inawezekana? Jambo la tatu, wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe. Wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe. Dini yako haiwezi kusaidia. Umekuwa na dini lakini bado ni mwizi. Umekuwa na dini lakini bado naita jambo ya wageni. Kijana akipita kwako anakupitia, akija Sumani anakubeba, akija Ashura anakubeba, akija Majuma anakubeba. Wokovu ni mpango wa Mungu. Hivyo sasa kufanya upya inawezekana. Haleluya! Mpe Yesu makofi mengi. Nataka nikwambie mwanamke ulioko hapa Kasuba, nikwambie kijana mwenzangu ulioko hapa, umekaa na dhambi nyingi, umekaa na uzinzi, umekaa na sigara, umekaa na pombe, unatembea pombe mpaka mfukoni. Nataka nikwambie kufanya upya inawezekana. Haleluya! Ujana wako bila Yesu haiwezekani. Unapoona sisi tunaitwa ni wazee, lakini uzee wetu uko kwa Yesu Kristo. Haleluya!